Ni wakati wa ubatizo. Wale ambao wametayarishwa kwa ajili ya kupokea sakramenti ya ubatizo, wazazi, wasimamizi wawalete watoto. Wasipoteze muda, wazazi, wasimamizi walete watoto.
Tunaanza ibada ya ubatizo. Mnawaombea nini watoto wenu katika kanisa la Mungu? Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo? Nanyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto wao katika wajibu wao? Wanangu, jamii ya Wakristo nawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao. Nanyi wazazi na wasimamizi, watieni watoto wenu ishara ya msalaba wa Kristo Mwokozi katika paji la uso. Tusimame tuombe. Ndugu zangu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie neema, rehema yake watoto hao watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi na wote waliobatizwa.
Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, e Bwana. Kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako, e Bwana. Kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana. Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, e Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, e Bwana. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Genovefa, Conrad, Mtakatifu Conrad, tuombe. Watakatifu wote wa Mungu, tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili uwafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anaishi na kutawala milele na milele. Unaweza kuketi. Ndugu zangu, tumwombe Bwana Mungu Mwenyezi awajalie watoto hao uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. E Baba mwema, umeufanya uzima mpya wa watoto wako ututiririkie kama maji kutoka katika kisima cha ubatizo. Tuitikie utukuzwe, e Mungu. Umependa kuwakusanya katika taifa moja wote waliobatizwa katika mwanao Yesu Kristo kwa maji na Roho Mtakatifu. Unatuokoa sisi kwa Roho wa upendo wako ambayo unamshusha moyoni mwetu ili amani yako itufurahishe. Unawateua watu waliobatizwa wakatangaze kwa furaha injili ya Kristo wako kwa mataifa yote. Basi upende kuyabariki sasa maji haya watakaobatiziwa watumishi wako. Umewaita waoshwe kwa maji haya ya kuwapatia uzima mpya na katika imani ya kanisa ili wapate uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi nitawahoji kwa kifupi, baadaye tutaimba credo kwa Kilatini, lakini naomba msimame tukiri imani yetu kwa mambo muhimu. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, mwamkataa shetani na mambo yake yote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwana pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunaona fahari kuungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Je, mwataka Maria, Genovefa na Konrad wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Mungu nitamfuata yeye Kristo milele siacha. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, amewaokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni.
Maria, Genoveva na Conrad, mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Pokeeni mwanga wa Kristo, ninyi wazazi na wasimamizi. Mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo tuangaze. Kristo fufuka, Kristo. Bwana Yesu aliyefanya viziwi wasikie na bubu waseme, awajalie muweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Amen. Ndugu zangu, watoto hawa wamezaliwa upya kwa ubatizo, sasa wanaitwa watoto wa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Ndugu zangu, tunaweka ninyi mikononi mwa Baba Mwenyezi, Mwanaye wa pekee na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema ayalinde maisha yenu ili mpate kutembea katika nuru ya imani na kufika nyumbani kwake mbinguni. Amen. Tuwashangilie. Wazazi wamenifurahisha wakati nawauliza majina ya watoto. Nikauliza mtoto anaitwa nini, nasema naitwa Mtakatifu Maria. Huyo naitwa Mtakatifu Genoveva, Mtakatifu Conrad. Mkawatunze hao watakatifu kweli. Asante sana. Tusimame tuimbe credo.